Lakini wafihi jawazu al-ijara, kuna kujuzu swala la kupeana ajira, watu kupeana ajira, mtu akawaajiri watu wengine, tumeona hayo. Kadhalika fadlu husni al-ahd wa adai al-amana was-samaha fi al-muamala, lakini kuna fadhila ya uzuri katika kuchunga mikataba. Tizama huyu bwana alivyoheshimu ule ujira wa mtumishi wake, kwa maana walikubaliana afanye kazi amlipe, aliondoka kuchukua malipo yake. Kwa hivyo akahisi kwamba hili ni lazima nilichunge, akaheshimu mkataba ule wa kazi na kuziheshimu amana ambazo watu wanaziweka kwako, lakini kufanyia na wepesi katika miamala. Tazama ule muamala ulivyokuwa mzuri wa kistaarabu. Kaja mtu kapewa ujira wake na ziada. Ziko ajira humu za Waislamu wenzetu, wala hajatezwa nguvu, hajawekewa mikataba na serikali wala chochote. Maana pengine kuna mambo ya kiserikali tukasema hatuna uwezo nayo, utaratibu wa nchi wenyewe ndio hivyo, haya watajua wenyewe na mambo yao. Lakini mwingine ni kazi yake binafsi, kawaajiri ndugu zake, lakini ni mnyonyaji, ana muamala mgumu. Akisafiri wafanyakazi wote wafurahi, sikwambia kifa wanalia uongo, lakini wafurahia. Jitu la muamala mgumu. Akifika katika eneo la kazi matusi. Wako masalafi wallahi, usiwaone, usije kukutana nao kwenye maeneo yao ya kazi. Allahu almusta'an. Huwezi kuamini huyu ndio yule salafi ninayeswali naye msikitini, huyu ndio yule ndugu yangu salafi ambaye anasikiza darasa huyu. Wana miamala migumu katika maeneo ya kazi kwa wafanyakazi wao, yani ni mwingine, sio yule. Matusi utayasikia hapo, kejeli, dharau, wengine mpaka wanapiga watu na kuwatolea silaha. Baadhi yao tuna habari nao, masalafi wa wenye roho ngumu. Hakuna salafia ya hivyo katika miamala. Alafu wachekea chekea mashehe tu msikitini, kwenye kazi yake ni haramia. Vijana wa kisalafi hawakai naye, mgumu wa muamala kweli kweli, kila anayempa ajira. Usiwe hivyo, ni jambo baya. As-salafia ni maisha, toka unaamka mpaka unalala. Wazi? Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Kwa hiyo pana fadhila ya kuchunga mikataba baina ya waajiri na waajiriwa na kuzihifadhi amana zao. Wape watu mishahara yao, toa posho zao, na wao pia wana matumizi yao na shida zao, si ndio? Mbona mwenyewe ujibani? Halafu ni haki yao, na kama ni mafao toa, kama ni malimbikizo yao kwenye mifuko ya hifadhi mbalimbali wape. Mwingine wampelekea barua tu asaini hela zako wewe, saini nikapewe huko NSSF hela zangu. Champata vile vijiroho vya korosho vile, aona pesa nyingi zile.